Sisi tumeletwa hapa duniani na tumewekewa sheria, lazima tuifuate. Na sehemu yoyote ambayo kwamba hakuna sheria na ifuatwi sheria ya sawa, bila shaka itakuwa ufisadi ni mwingi. Ndio kwa maana hiyo, ili simu yako isiharibike, ni lazima ufuate sheria ambayo kwamba yule mtengezaji amekuwekea, ndio utaweza kuitumia simu yako na udumu kuwa nayo. Na sote tumeumbwa na Allah tabaraka wa taala, ndio yeye akatuwekea sheria ili tukifuata zile sheria tutaweza kuishi na amani na furaha bila uasidi na bila ufisadi. Pale tulipokeuka sheria za yule alituumba sisi na tukawa tayari kufuata sheria za viumbe kama sisi, tuliharibikiwa na mengi, tukidhania tumechanuka, kumbe tumechanika. Ndugu zangu Waislamu, sheria imewekwa kwa malengo. Ni yapi malengo ambayo kwamba imewekewa sheria? Sheria imewekwa kwa malengo aina tano. Huu ni utangulizi, alafu nitaingia kwa mada yangu. Sheria imewekwa kwa malengo aina tano. Lengo la kwanza, imewekwa sheria ili dini ihifadhike, isitiwe dosari. Ndio ikawekwa katika sheria jihad, watu wapigana jihad kwa malengo kwanza kuhifadhi dini. Ndio ikawekwa katika sheria watu kusoma kwa malengo ya kuhifadhi dini. Njia ya kwanza kuhifadhi dini yako si kumlazimisha mwingine awe Muislamu, bali ni wewe kufanya bidii kujua Uislamu. Hiyo ndio njia ya kwanza. Kwa hivyo lengo la kuwekwa sheria kwanza ni kuhifadhi dini. Pili, lengo la kuweka sheria ni kuhifadhi akili. Akili ya mtu ihifadhike, kwa sababu wewe binadamu Allah amekukirimu kwa kupatia akili. Walaqad karramna bani Adam, tumekukirimu kwa kukupatia akili, na akili ni amana kutoka kwa Allah, amekupatia wewe binadamu wakati wanyama hawakupewa. Ni lazima amana hiyo uhifadhi. Ndo Allah akatuwekea sheria ya kuhifadhi akili. Ndo kila kitu kinacholewesha na kufanya akili yako isifanye kazi iweze kuifinika na kuiweka tofauti na vile inavyotakiwa ni haramu kwa mtu. Kwa hivyo lengo la pili la sheria ni kuhifadhi nini? Akili. Lengo la tatu la sheria ni kuhifadhi mali. Kuhifadhi mali, ndo maana anayeiba amewekewa hukumu akatwe mkono wake. Sheria hiyo imewekwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuhifadhi mali. Kila mmoja awe na amani kwa mali yake baada ya kuidhibiti na kuistiri na kuhifadhi, mtu mwingine asiweze kubomoa na kuiba, isipokuwa sheria imemwekea atakatwa mkono. Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, mwizi wa kiume na mwizi wa kike kateni mikono yao. Malengo aina ya tatu ni kuwa imewekwa sheria kuhifadhiwa mali. Aina ya nne, sheria imewekwa kuhifadhi nafsi. Kuna akili na kuna nafsi, hivi ni vitu viwili tofauti. Sheria imewekwa kwa malengo ya kuhifadhi nafsi. Ndo kitu chochote chenye kuleta madhara kwa mtu kwa nafsi yake ikawa ni haramu kwake, la dharara wala dhirara, hautakiwi wewe kujidhuru wala kumdhuru mwingine. Sheria imewekwa kwa lengo la kuhifadhi nafsi. Ndo ukaona anayeua yuauawa, kisasi imewekwa kwa sababu ya kuhifadhi nafsi. Ukijua mimi nikiua nitauawa, utafanya bidii wewe usiue ili wewe pia usiuawe. Aina ya nne, sheria imewekwa kuhifadhi nafsi. Aina ya tano, Islam, sheria imewekwa kwa kuhifadhi kizazi. Sheria imewekwa kwa kuhifadhi kizazi. Waislamu, hakuna dini ambayo kwamba imewekwa sheria kwa malengo haya matano kushinda dini ya Kiislamu. Ili isipatikane uzinifu, ili watoto wanaozaliwa wasizaliwe tu kama wanyama hawajulikani wazazi wao ni kina nani. Sasa sheria ikawekwa kuhifadhi kizazi cha mtu. Ikiwa una matamanio yako, kuna barabara na njia za kufuata. Watul buyuta min abwabiha, kujieni majumba kupitia milango yake, lakini msijie katika majumba min dhuhuriha, Ukaingia na madirishani na njia zisizofaa. Hii sheria imewekwa kwa kuhifadhi kizazi. Waislamu, kweli mnakubali kwamba jamii iliyozingatia kuhifadhika hayo mambo matano, kuhifadhika dini, kuhifadhika akili, kuhifadhika nafsi, kuhifadhika mali, kuhifadhika kizazi, kweli dini hiyo inakusudia watu waeneze ufisadi? La, dini hiyo inakusudia watu waweke amani na watengeze mambo yao na wao na maendeleo. Nayo dini hiyo si dini nyingine isipokuwa ya Kiislamu. Huwa mimi nasikia raha sana kwa kuwa hutuba zangu watu wengi wanazisikia, hata kama si Muislamu wanaketi wanasikia. Sasa mimi napenda wajue ya kuwa dini ya Kiislamu sheria zake zimekuja kwa malengo kuhifadhi mambo matano: kuhifadhi dini, kuhifadhi akili, kuhifadhi nafsi, kuhifadhi mali, kuhifadhi kizazi. Kweli dini hiyo ni mbaya? Waislamu, hiyo ndio sheria hiyo iliyowekwa. Lakini twasikitika na wale ambao kwamba sheria yao imewekwa kwa malengo haya matano na wao hakuwa tayari kuwafuata haya malengo matano. Nitaongelea tatizo kubwa ambalo kwamba liko kila mahali, hakuna sehemu tatizo hilo hakuna, tatizo linalohusiana na mihadarati. Leo walillahi alhamd, hasa sehemu zinazojulikana kama pwani, sehemu za Waswahili. Neno Uswahili umetokamana na sahil, na neno sahil inahusia sahil inagusia kwamba ni sehemu ambayo kwamba iko nje ya bahari, ndo sahil, na coast ni sahil. Kwa nini hizo sehemu ndo zimekithiri muhadarati na waliokithiri kufanya mambo ya madawa ya kulevya kutumia ni vijana wa Kiislamu 99%? Je, ni kwa nini? Hawajui malengo gani sheria yao imewekwa? Ilikuwa tutarajia wale ambao kwamba sheria zao haizingatii mambo haya matano ndo waweze kufanya ufisadi, waweze kuwa wanalewa, waweze kuzini. Lakini subhanallah, leo vijana wa Kiislamu ndo wamechukua namba 1. Na ukitaka kujua hivyo, ngojea Jumamosi ukaangalie, utaona watu wameweka line katika vibanda, utashindwa hawa ni laini ya huduma namba hii ama laini ya nini? Kumbe mtu atoka nyumbani kwake Jumamosi ni Saga Day, si Saturday, ni Saga Day. Na Waislamu, watu ambao kwamba mimi naongelea drugs, lakini hasa nataka niongelee marungi, kwa sababu kunao wanaokula marungi kwa kusema ni halali, kunao wanaokula marungi kwa kusema ni makruh, kunao wanaokula marungi kwa kubali ni haramu, lakini ni matamanio yamempelekea. Kunao wanaokula marungi kwa kusema kwamba marungi ni haramu kwa vile na kuziwia na ibada. Kwa hivyo mimi nala baada al-isha, swala zote nishaswali, na alfajiri nitakuwa mimi muadhini msikitini, labda nitakushinda wewe. Kwa hivyo kuna tatizo ipi? Hawa wote ni watu aina tofauti, lakini Waislamu ni lazima tubainishe hili jambo, na sija kuja kubainisha kwa kupurupukwa tu nikaja nikabainisha. Wallahi, nimeenda maskani nyingi za ulaji wa marungi, na nimeketi na watu wengi wanaokula marungi, na nimehojiana na wengi, mpaka mwisho nimepewa hii karatasi, ni mashairi kuhusu marungi. Aliandika si shehe, aliandika ni mtu ambao kwamba meno yote ya mbele hana kwa kula marungi, hana. Na amekula marungi kutokea ujana wake mpaka sasa ni mzee. Leo asubuhi ndo amenipatia hii karatasi, ameniambia wewe utaelezea marungi kulingana na ulivyosoma, lakini mimi naelezea haya mashairi marungi kulingana na nilivyoona practical, kwa sababu mimi nimekula marungi kutokea ujana wangu mpaka saa hii nimezeeka na meno yote ya mbele sina kwa kula marungi, yameoza yote. Nikasema nikija nikiongea nitaulizwa ushaionja, lakini wacha tuwaulize walioonja, kwa sababu uzito wa meli unajua ni yale maji baharini ndio wajua uzito wa meli, lakini wewe hujaingia baharini utajuaje uzito wa meli? Lakini meli iko baharini, yale maji yajua kwamba hii meli iko na weight kiasi gani.
Sasa Waislamu, Allah tabaraka wa taala katika Qur'an amesema innama alkhamru walmaisir walansabu walazlam rijsun min amali ash-shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu ash-shaytan an yuqi'a bainakum al-adawa wal-baghdha'a fi al-khamri wal-maisir wa yasuddakum an dhikri llah wa 'ani as-salah fahal antum muntahun. Waislamu, leo ukimwambia mtu je, pombe ni haramu, atakwambia naam. Ni ipi dalili ya kuharamisha pombe? Atakwambia innamal khamru wal maisir. Mimi nasema kwa kinywa kipana katika membari hii, hakuna aya katika Qur'ani inayosema pombe ni haramu, hakuna. Utashtuka kwa nini nasema hivyo. Aya imekuja kuharamisha kitu kinacholewesha, haijaharamisha pombe. Neno khamr ni kitu ambacho kwamba yukhamiru al-aqla, ndio ukaona adhabu ya Mungu akimwadhibu mja wake siku ya Kiyama, akasema watara nnasa sukara wama hum bisukara, utaona watu wamelewa. Je, wamekunywa pombe ndio wakalewa? Aa, wama hum bisukara, lakini hawajalewa, hawajalewa kwa kunywa pombe kama tunavyodhania. Walakinna adhabu Allahi shadid, lakini adhabu ya Allah ni kali kwao, ndio wakaonekana kana kwamba wamelewa. Kwa hivyo hakuna aya katika Qur'an inayosema kwamba pombe ni haramu, isipokuwa aya imekuja kwamba vinavyolewesha ni haramu. Nimekutana na watu kadhaa, je, marungi yalewesha? Wengine wanasema la, haileweshi, lakini unapata steam. Steam, tofauti ya steam na kulewa ni nini? Hata wanaoenda kununua huwa waenda ukisema nataka ile ambayo kwamba iko na steam ile, kisha baadaye nimepata kujua kwamba ili una steam usioshe, ukiosha umemaliza steam wewe. Chakula gani ambacho kwamba chapikwa kabla hakijaoshwa? Hata ule mchele ukiununua dukani, kwanza mke wako usiosha, alafu baadaye washangaa na vijana ambao kwamba ni Waislamu, marungi yaenda kutundwa na watu wasiokuwa Waislamu, kutamba wanajivuta na tishu bila maji, alafu wanaenda wanatoa. Manake nimefuatilia nikaona wanatoa sehemu matope, umevaa gumboot, yale marungi yako katikati ya zile gumboot ndio yafungwa vizuri dharba, alafu ukiletewa ambao usioshe utaharibu steam. Na wewe uoshi, wengine ambao bana mashaallah wao hawaoshi, lakini wana vitambara vyao wafuta tu, alafu wala. Waislamu, mimi nawaambieni kitu kimoja. Wazee wetu zamani ilikuwa wanakula kwa sababu mbili. Sababu mbili ndio zawapelekea wao wale. Wanakula kwa sababu ya njaa, na wanakula kila kitu ambacho kwamba kina faida katika mwili wao. Sisi twakula hata tusipokuwa na njaa. Utasikia mtu akwambia mimi kabla sijakula marungi yangu lazima nishibe vizuri. Na mwanzo, kwa nini washiba vizuri? Kwa sababu mtu yukwambia mwenyewe, kwa sababu marungi yakausha maji ndani ya mwili, kwa sababu marungi inakausha damu ndani ya mwili. Ndio maana inabidi nile fruit vizuri, nile vizuri. Hata anayekula marungi huwa akienda choo, choo chake kinakuwa kigumu, utadhani wanyamawe. Kwa hivyo mimi lazima nile fruit ili ipate kulainika, tumbo yangu liwe vizuri, lisiwe kama jiwe. Sisi twala vitu ambavyo kwamba vina madhara kwetu, wacha kuwa na faida, madhara. Twala vitu ambavyo kwamba vina madhara, na Uislamu tawabainishieni madhara. Na sikutaka kuongelea hili jambo isipokuwa uchunguzi wangu. Wallahi nimesikitika, nimesikitika kuona mabinti wa Kiislamu wameolewa kwa sababu ya miraa. Tembeeni muone, mtu achukua miraa deni deni deni, washindwa kulipa, mwisho yeye ndio anakuwa mke wa mtu basi na kujali huyu anayeniona ni nani. Lakini kwa sababu huyu akiwa mume wangu kila siku nitapata kula marungi, mtu yaridhika, hana wasiwasi. Na sisi ndio vijana wa Kiislamu tuona ni jambo la kawaida. Na ukitembelea maskani nyingi wanaokula marungi utapata lazima wanawake wawe pale. Nikiuliza kwa nini, naambiwa kwamba hawa wanatupandisha handasi vizuri, hawa wanatupandisha handasi vizuri.
Imekuwa mpaka wanawake saa hii wanavaa madera kwenda kwa marungi, wanakwambia tuwaonesha mshono. Nadanganya ama nasema urongo? Ni mambo yako. Hivi nyinyi vijana mwaridhika madada zenu waolewa kwa sababu ya alela, kangeta na giza na mengineo? Ni mwaridhika? Wallahi twasema kwamba vijana ni wende kuendesha kuongoza dini, lakini ikiwa hali ndio hii ya vijana, wallahi dini yetu itaporomoka, haitaendeshwa. Nimemuona kwa macho yangu binti wa Kisomale sehemu inayoitwa Bamburi ameolewa kwa sababu ya miraa. Na wewe ukienda kuposa hutapewa huyo binti, lakini kwa sababu miraa ameolewa. Waislamu, Allah asema innamal khamru, hakika kitu chochote kinacholewesha, kitu chochote kinacholewesha. Na kweli wallahi marungi analewesha. Ndio kaona kitu cha kwanza mtu akitaka kununua asema nipatie yenye steam. Nini maana steam? Nini maana steam? Ama ni urongo? Mkienda kununua msemi nipatie yenye steam. La, ni ukweli. Na ukitaka kujua ni ukweli, nendeni katika maskani ya watu wanaokula marungu, utaona mtu ajenga nyumba juu ya gorofa. Wajua nyumba yangu bana, nikiipata nitaweka sitting room 5, niweke bedroom 10, nifanye hivi na vile, mpaka stimu zikiisha nyumba ishamaliza kujengwa, lakini msingi hujaonekana ulifanywa wapi. Hii yote si ni stimu? Ama mtu akijikojolea ndo stimu. Na mimi nawaambieni wallahi, afadhali anayekunywa pombe kuliko anayekula miraa. Sina malengo ya kuwakejeli, nina malengo ya kuwaeleza ukweli na kueleza kheri iko wapi, muifuate. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Na Waislamu hali ilivyokuwa mbaya zaidi, kamwe hautawaiona hapa tuko na kanisa, hautawaiona hawa wenye kanisa wameketi pembezoni pale wanakula miraa. Lakini tusiende mbali, nendeni Nuru pale msikiti ule nyuma yake watu wafanya nini? Watu wafanya nini? Tusemeni ukweli Waislamu. Nuru msikiti ule mtu asikie Allahu Akbar. Nini maana Allahu Akbar? Mungu ni mkubwa. Lakini watu wameketi wanawake kwa wanaume, na wote ni buibui na dera na hijab na kila kitu. Wameketi kila mmoja yataka kushindana na mwenzake, ni upi atamaliza kilo moja wa kwanza. Hii kweli tunapoelekea ni kuzuri? Bado sisi tunataka tuwe katika hali hii. Na wallahi makosa haiko kwa wanaouza, makosa iko kwa wanaonunua. Kwa kuwa wakikosekana wanaonunua hawatopatikana kamwe watakaouza. Innamal khamru, hakika zote zinazolewesha na marungi yalewesha. Allah kataja wal maisir wal ansab na kamari na mengineo, zote ni najis, ni katika amali shaitan. Allah asema fajtanibuhu, epukaneni na hizo vitu. Kwa nini? La'allakum tuflihun, ili mupate kufaulu. Leo Waislamu vijana ni wachache kushinda wanawake, lakini talaka ni nyingi kushinda ndoa. Na ukija ukitafuta sababu utakuja kupata mtu fulani amemwacha mke wake kwa sababu ya marungi. Utakuja kupata, na hiyo ni katika sababu, na tutaelezea kwa nini. Allah sema innama yuridu shaitan an yuqi'a bainakum al'adawa wal baghdha, shetani anataka kutia baina yenu uadui na chuki. Fil khamri, katika vileweshaji. Hivi katika marungi watu hawachukiani? Hivi katika marungi watu hawakasirikiani? Wallahi, miezi kadhaa nyuma alikuja mzazi hapa akiniongelesha mimi, na mimi ni kama mtoto wake tu, yualia utadhania ni mtoto, mpaka akaniliza pia mimi. Yosema, Sheikh, naomba tusaidiane kumwombea mtoto wangu dua, kwa kuwa nimemlea mwenyewe, nimemsomesha mwenyewe, lakini saa hii amekuwa ni mtu wa maskani, asikii cha mwadhini wala cha mteka maji msikitini, haswali, hafanyi chochote, yeye ni kuambua tu miraa. Ikiwa yafikia wazazi kulia kwa sababu hii, wapi tuelekea? Tangu lini ulisikia mzazi amelia kwa sababu mtoto wake wala pishori? Tangu lini? Na Waislamu, Vitu vingine akili vatosheleza. Hivi nyinyi hapo mmeketi mmenisikia, kesho ama leo jioni ama Jumamosi mnione niketi maskani na alele yangu nana. Kesho mtaketi chini munisikie mimi? Si mtasema huyu hana adabu, huyu hana heshima. Kwa nini mimi nikila nitakosa adabu, wewe ukila uwe na adabu? Na kwa nini nisikose adabu kwa kula wali, kula chakula chengine, nikose adabu kwa kula miraa? Hii si ni dalili tosha kuonesha kwamba miraa haifai? Lakini bado mtu yongojea wahi teremke kutoka mbinguni, mwambie innal qat haram, hakika miraa ni haram. Akipata aya hiyo ndo atawacha. La, Allah tabaraka wa taala anasema amewahalalishieni at-tayyibat na akawaharamisheni khabithat. Vitu vizuri ni halali na vitu vya haram na vitu vibaya ni haram. Hivi niwaulize swali nyinyi, ikiwa vitu vizuri vimewekwa upande wa kulia, vitu vibaya upande wa kishoto, hebu watarajia marungi itakuwa upande gani? Wewe ukiwa na insafu watarajia marungi itakuwa upande gani? Itakuwa kwa halali au itakuwa kwa haram? Au wewe piga fikra yako, Mungu akujalie. Natoa mfano by example, the word be clear, sikombei Mungu. Mungu akujalie ufe wewe uko na alela yako endelea kutafuna. Tutarajia huyu mtu ni mwema? Hatuwezi kumhukumia wa motoni au wa peponi, lakini tutarajia ni mwema. Kunao mwanamke fulani wa Kisomali, nimeelezwa siku za nyuma, alikufa pirates baada ya kuingia na mzigo wake wa marungi. Yatakauze watu wakafa hapo hapo pirates baharini. Na mwingine yuko pale pale baharini wapiga, kawaida kupiga stimu zikipanda wasikia mwili joto joto. Sasa yeye asikia joto dhania ndo stimu zaingiliana, kumbe ndo roho ya mwaga. Roho yatoka. Mwenzako jua huyu mashallah ashapata stimu vizuri, kumbe roho ndo yatoka. Hivi mtarajie ikiwa ni mwisho huu mtu huyu aenda pale pazuri? Allah sema kupitia pombe au kupitia kitu chochote kinacholewesha, khamr, ma yukhamiru al-aqla, kinachoziba na kufinika akili sifanye kazi. Kuna mwingine ananiambia, Sheikh, uketi maskani ukiwasikia wanaokula marungi wanakueleza mpaka siri zao za nyumbani. Mbona ukiwa mzima huwezi mueleza mtu siri ya nyumbani? Ni kwa kuwa tayari marungi yalewesha. Na nyinyi wenyewe mkubaliana na mimi ninayoyasema, hata kama mtachukia ninachokisema, lakini lazima mukiri ninayoyasema ni kweli, kwa sababu si kitu nimetoa akilini mwangu, ni kitu nimeketi na walaji na wakawa na insafu kwangu kunieleza ukweli. Hivi vileweshaji na kamare vinaleta chuki na uadui baina yenu. Wayasuddakum an dhikrillah wa anis sala, na inazuieni nyinyi msimtaje Allah na msiswali, msimtaje Allah na msiswali. Waislamu, kidogo kidogo pombe Allah tabaraka wa taala ametaja kwamba iko na manufaa. Pombe kidogo iko na manufaa. Yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Lakini ainuke mtu mmoja, wala itakuwa khutba ijaharibika, anitajie tu faida moja marungi yopata nao. Usiniambie nikila marungi na wa active napiga deki nyumba nzima. Hiyo si faida. Usiniambie nikila miraa na wa active vyombo vyote kama ni visafi na vitoa vyote mimi nazisafisha upya. Huku si ndo kulewa? Ama ni faida? Sijapata faida ya kula marungi. Itawaziweni nyinyi kumtaja Allah na itawaziweni nyinyi kuswali. Waislamu, mtu anayekula marungi masaa 6, afadhali upoteze mali yako kuliko upoteze wakati wako. Leo mtu yuhangaika kwa vile amepungukiwa kibiashara, lakini mtu hahangaiki kwa vile amepungukiwa kimaisha. Wewe ukiketi usiku mzima wala miraa, shehe, wewe maisha yako yamepungua ama yako vile vile? Wallahi amepungua, na uko matatizoni, tena katika matatizo makubwa. Ni lazima turekebishe. Wa ani sala, na inamziwia mambo haya na kuswali. Na kweli wallahi watu inawazuia kuswali. Nimeona wengine wakihojiwa, wacha hapa Kenya yetu kanjanja, mtu akila marungi kidogo Yaman.
Asema kweli sisi wengine tuunganisha swala kwa sababu ya kula miraa. Hatuna muda wa kwenda kuswali. Ikifika time ya swala tutasikia mpaka dhiki. Lakini tunajua swala ni lazima, tuendelea kula miraa isichelewe kumaliza handasi zetu, lakini baadaye tutashikanisha dhuhuri, asri, magharibi, isha, zote tutashikanisha. Kwani dini ni yetu, sheria ni yetu. Waislamu, ikiwa ni chakula umeruhusiwa, swala imefika na una njaa ule. Lakini mbona marungi ikiwa imefika swala mtu haruhusiwi kula? Angalia mtu kwamba mimi nala baada al-isha, nikimaliza kuswali isha ndo nile. Lakini ukisikia njaa utangoja swala ishi, waambiwe kwanza kula ndio ukafanyaje, ukaswali. Kitu gani kinamzuia mtu asile mpaka amalize swala yake ya isha ndo ale? Ni kwa kuwa kweli yokubali katika marungi kuna ulevi, yokubali, hana shaka, lakini kuacha ndo matatizo. Allah auliza, fahal antum muntahun, je, nyinyi mtakuwa wenye kuacha ama mtaendelea? Waislamu, katika uchunguzi wangu nimepata UK mwaka wa 2013 waliharamisha miraa, na miraa inamea Yaman, inamea East Africa, America, UK imei miraa haimei. Marungi yako na chemicals mbili. Wameharamisha baada kugundua kwamba miraa iko na chemicals ngapi? Mbili. Ya kwanza inaitwa cathinone na ya pili inaitwa cathine. UK imeclassify marungi as class C drugs. Hawa si Waislamu, lakini baada ya kuchunguza wamepata miraa imechukua class C ya drugs. Baada ya search waliban Julai 2013 walipotambua maafa kwa kuhofia afya za wananchi na uchumi wa nchi yao. Wao wakaban wakisema ni haramu, lakini Uislamu ulisema kabla wao wakibani tayari watu washaathirika na washadhurika kiafya na kiuchumi. Si mbali Waislamu, majengo hapa, majengo. Sitaki tu kumtaja muuzaji kwa kuwa hakuna faida kwenu. Sheikh yauzwa miraa kilo moja shilingi 18,000, 1 kg 18,000. Na mtu yajifakhiri mbele ya vijana wenzake, mimi nimenunua miraa kwa bei ghali. Na mwingine atakumuonesha mimi nanunua kwa ghali zaidi, hata 20,000 miraa 1 kg yapatikana. Kweli nyumba zitatengezeka kwa hali hii? Nikipiga tu mahesabu ya PK peke yake, only Saturday inatoka pesa ngapi? Nikapiga mahesabu within watu 10,000 peke yake, tuseme wala miraa na PK, watu 10,000, PK shilingi 50, piga mara 10,000 utapata 500,000. Hiyo PK peke yake. Marungi inauzwa bei rahisi, kilo moja ni 1200. Wale ambao kwamba ni maskini kama kina wengine ndio utaona na migoka yao, walillahi alhamd, wao kama mbuzi wala nyasi tu. Lakini mtu anayejiweza si jambo la kuchekesha Islam. Mtu anayejiweza ni yule ambaye kwamba ameonyesha mwenzake, mimi nanunua kifaa cha maana. Imekatazwa marungi. Pili, wanasema marungi yamewekwa sawa na kundi la chemical inayoitwa amphetamine. Kidogo kizungu sielewi mimi. Amphetamine ambao hutumiwa kuweka mwili active, kurusha usingizi. Hii iligunduliwa mwaka wa 1880. Ndio walillahi alhamdu, msikiti wetu madereva wa roli wako kibao, na wako mbele, usilale lazima ambue, watembea toke ambua kama ng'ombe usiku mzima alali, watafuna tu, si watusi, natoa mfano. Mzee kwamba ustadh, wewe ukikataza mimi nala ili nsilale, basi pia kahawa ni haramu kwa sababu ukinywa ulali. Mimi nasema kitu chochote kinachodhuru ni haramu, na wanawake wetu wanaumia wallah. Wewe uko na mke wako, badala upumzike na yeye upate muda kuongea na yeye, wewe uenda maskani wakesha tu ukichonga. Na kule maskani kuna wanawake wengine ambao kwamba ni special wao kuinusha steam, wamewekwa. Mbona wanawake wa Kiislamu ndio wamepangana madukani?
Wallahi, toka uangalie Jumamosi maduka ya miraa vile yamejazana na Waislamu kibao, kila mmoja yowania.